Madam, tupate cheers kidogo afu ndo tuanze stori zetu. Bana, zingatia hiyo cheers bana, ni ya kwa uzuri kabisa. Acha nipige fundo kwanza, nitusubiri hapo. Dodais anasema uwi.
Kwa sababu ofisi nyingi zinapatikana, unajua mjini ndio sehemu ya vibe, lakini kumbe ukitoka nje ya mji pia unaweza kukutana na kitu kizuri. Ukizungumzia brand kubwa tunazungumzia Arusha, Chuga, ambako ndipo hip hop ilipoanzia.
Kwa hiyo kama utakuwa na hivi kama mtu ana mchepuko wake afu anataka kumleta huku mbalimbali anaruhusiwa.
Ni sehemu tulivu kabisa bwana.
Bana, noma sana. Vitu vizuri kama hivi bana unavipata Msomi Tipsy Lion bana, mkabala na Makumila, I mean chuo cha Makumila hapa town, ndipo ambapo Msomi Tipsy Lion inapatikana. Vitu vizuri kama hivi bana, nimeanza kupiga zangu fundo nikiwa namaanisha kwamba hapa bana vitu vya kunywa, vitu vya kula and stuff unavipata hapa. Lakini guess what, mkono wangu wa kulia bana niko na madam hapa mrembo sana, ametulia zake na red yake moja makini hapo kichwani. Mimi sitaki kuzungumza, kuna kiwanja cha mtu, so inabidi nipige naye story atuelekeze na atuambie ni nani, lakini pia hapa ikoje. So nimepata time ya kusogea naye hapa ili tuweze kuzungumza mawili matatu kuhusiana na Msomi Tipsy Lion. Mimi naitwa Moni himself, mvuvi wa burudani, na hii hapa ni Mnazi TV. Behind the camera anaitwa Kenny. Ukimuita Kennedy utakuwa hujakosea. Madam, mambo?
Poa sana.
Uko poa?
Niko poa sana.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mary Richard Msomi. Mimi ni CEO wa Msomi Tipsy Lion Restaurant Bar and Grill. Tunapatikana hapa Makumira stendi, karibu na chuo cha Makumira.
Okay.
Ukiulizia mtu yoyote kuhusu Msomi Tipsy Lion unaletwa direct, au ukiwa unakatisha Moshi Arusha barabara, basi tuko mkono wako wa kushoto.
Okay.
Karibu sana.
Huo ni utambulisho. Madam, tupate cheers kidogo afu ndo tuanze story zetu. Bana, zingatia hiyo cheers bana, ni ya kwa uzuri kabisa. Acha nipige fundo kwanza, nitusubiri hapo. Dodais anasema uwi. Bana, sawa. Madam, mimi natamani tufahamu mawili matatu. Msomi Tipsy, hapa mnajihusisha na nini? Of course mimi nimefika hapa nimeona kuna vitu tofauti tofauti, lakini kwa yule ambaye anakutazama anatazama hapa au anakutazama pia kama CEO, hapa mnajihusisha na nini sana?
Bwana, ukifika Msomi Tipsy Lion unakutana na vitu vingi, hasa hasa ukianzia upande wa jikoni ambalo tunajali sana tumbo kuliko kitu kingine chochote. Unakutana na vyakula mbalimbali, vyakula vitamu. Tuna mbuzi choma, makange, kitunguu, tuna kuku, samaki, aina ya vyakula vyote vitamu vinapatikana katika Msomi. Lakini pia katika upande wa vinywaji kwa ajili ya kuburudika wakati tunafurahia mziki wetu ambao pia tunao, basi unakutana na vinywaji tofauti tofauti. Lakini pia usisahau pia tunao cocktail kama hii tuliotumia inaitwa Aperol Spritz, inapatikana hapa kwa bei nzuri kabisa. Ndio, karibu sana.
Mimi natamani kufahamu kwanza mwanzoni, wewe ndo CEO na CEO ndo Chief Executive Officer wanaita hivyo. Chimbuko la jina Msomi lilikuwaje? Kwamba make kuna mtu akisikia tu Msomi anajua tu pale kama umeishia darasa la pili la mkoloni inatakiwa ukanyage. Ilikuwaje jina?
Jina lilikuja ambapo mimi naitwa Mary Richard Msomi. Kwa hiyo nilichukua last name yangu, lakini pia nilishauriana na mtu, kwa hiyo tukaweka ile last Tipsy. Tipsy ni kama mtu alielewa kidogo. Kwa hiyo tukaweka na Lion kuvutia mtu yoyote anayekuja lazima ujiulize kwa nini Lion. Kwa hiyo ndio maana utakuja hapo Msomi Tipsy Lion, ndio maana ikaja kama Msomi Tipsy Lion.
Okay. Msomi imeanza lini? Imefunguliwa yani lini?
Imeanza mwaka jana mwezi wa 8 ndio rasmi tulifungua tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka jana.
Okay. Mimi nilivyokuona mara ya kwanza madam, nini high heels ya kutosha bana, suti fulani hivi safi, uko very smart. Nikaa najiuliza kwa nini haukufikiria biashara let's say labda hata ya kuuza nguo ya mawigi, ukafikiria labda kufungua sehemu kama hii bar and grill.
Ni kweli kama unavyosema, napenda kupendeza, lakini unajua unapofikiria kwenye kufikia kwenye kuuza nguo, kufikia ni mimi nilitamani kufikia watu wengi sana katika Tanzania, kufikia nitawafikiaje? Ndio maana nikafikiria biashara ya chakula, vinywaji ni sehemu ambayo unawafikia watu wengi, huduma yako inaenda kwa haraka zaidi kuliko huduma zingine zozote.
Ndio maana ukafikiria kufungua hapa.
Ndio maana nikafikiria kuhusu Msomi Tipsy Lion, basi wapi tukafikiria ikapatikana pa Makumira.
Okay.
Kwa sababu ofisi nyingi zinapatikana unajua mjini ndio sehemu ya vibe, lakini kumbe ukitoka nje ya mji pia unaweza kukutana na kitu kizuri ambavyo unakutana navyo pia ukija Arusha mjini.
Okay. So umetaja mwanzoni kwamba bana hapa umeanza kwanza na jikoni, na we ni mama pia, jikoni lazima uzingatie kidogo. Na sisi hapa bana, in case you don't know, tumefika hapa tumezingatiwa mambo na decoration za utumbo, tumepamba matumbo hapa, sio mbaya. Umeanza na vyakula, kuna vitu gani vingine ukiachana na vyakula vinapatikana Msomi Tips?
Nilivyoanza na chakula ndio nikasema kuna vinywaji, lakini kuna mziki mzuri, lakini kuna burudani nyingi zinapatikana mwisho wa wiki hapa Msomi Tipsy Lion, lakini pia kuna shisha inapatikana hapa, kuna pool table inapatikana, kuna muda tunakuwa na teams zinashindana baina ya pool table na pool table. Kwa hiyo tuna vitu vingi sana vinapatikana hapa Msomi kwa kweli. Kwa hiyo karibuni sana, ukija hautojuta.
Okay.
Hautojuta kabisa.
Tumalizie bana, Jumamosi mmeamua hapa Msomi Tips mshushe Lord Eyez, mkali wa hip hop kutoka A-Town, mkali kutoka Weusi, kutoka N2N pia nako tunako naizungumzia. Kwa nini amekuwa Lord Eyez na sio wasanii wengine bana? Arusha kuna wasanii wengi sana, Tanzania kuna wasanii wengi. Kwa nini amekuwa Lord Eyez?
Unajua bwana, unapozungumzia Lord Eyez unazungumzia brandi kubwa. Na ukizungumzia brandi kubwa tunazungumzia Arusha, Chuga, ambako ndipo hip hop ilipoanzia. Sasa utamzingatia nani? Tukafikiria bwana, mtu mkubwa Lord Eyez kutoka Weusi nako tunako yupo, basi tukasema tuanze naye, maana watu wa Arusha wanapenda hip hop. Kwa hiyo tukaona tukianza na Lord Eyez, mtu ambaye anapendwa na watu, ni mtu ambaye ana hip hop nzuri, ni mtu ambaye mziki wake huwezi kuisikia sauti yake pengine popote. Kwa hiyo it's really a big day for sure tukiwa na Lord Eyez hapa Msomi Tipsy Lion.
Okay.
Yeah.
Itakuwaje bana, mwelekeze ambaye anataka kufahamu labda Jumamosi akija afike fikeje, labda getini kitakuwa kuwaje, kwa mambo na viingilio, kama utakuwa na viingilio hivyo yani.
Oh, okay, sawa. Basi bwana, ukitaka kufika Msomi Tipsy Lion Restaurant Bar and Grill, tunapatikana Makumira, kwa hiyo barabara ya Moshi Arusha. Ukiangalia mkono wako wa kushoto utaona bango kubwa limeandikwa Msomi Tipsy Lion. Lakini kwa siku ya Jumamosi ukija mlangoni bwana, lazima uje na sio bei kubwa sana, shilingi yako tu 15,000 mfukoni ya kuingilia humu ndani ili uweze kumuona mtu mkubwa, mtu mzima Lord, lazima uingie na 15,000 pale mlangoni. Lakini zaidi sana tunakuwa pia tuna meza za laki laki, laki moja, laki moja kwa ajili ya kuweka reservation. Kwa hiyo unaweza kuweka reservation yako ya meza, na hiyo meza 100,000 itakuwa imecontain package kiasi pale ambayo mtu hata ajuta pia akiweka reservation ya meza ya 100,000. Kwa hiyo karibuni sana bwana, Jumamosi mfike kwa muda, tutaanza ile saa 1. Mashamra shamra tutaanza hapo, kwa hiyo karibuni sana.
Okay. Eh bana, noma sana. Si tuko zetu hapa Msomi Tips Lion, inaitwa Bar and Grill. In case you don't know, mimi naendelea kukuelekeza bana, jivute barabara fulani hivi kama unatoka town ya Arusha, barabara ya kwenda Moshi hapa Makumira tu, yani Makumira mkono wa kushoto, alafu hii hapa Msomi Tips mkono wa kulia, iko sehemu nyeupe wazi kabisa, afu sehemu fulani hivi pametulia classic sana. So sisi tumefika hapa, tumepiga story na madamu wetu ambao ndo Chief Executive Officer wa Msomi Tips, na hapa vitu amekuelekeza ni vitu vingi sana ambao unavipata, mambo na misosi ya kumwaga, mambo na vinywaji ndo kama hivi, si unaona tunakunywa, lakini pia wale wapenda watoto wazuri ni wa kutosha sana, siwezi nikawa hesabu, si tunaelewana vizuri. So location ya mandhari wanaita Waswahili ni sehemu nzuri sana. Kwa hiyo kama utakuwa na hivi, kama mtu ana mchepuko wake afu anataka kumleta huku mbalimbali, anaruhusiwa?
Ni sehemu tulivu kabisa bwana.
Okay, aweza akagundulika.
Kumetulia sana, hakuna matata, huwezi kupatikana huku. Kwa hiyo unakuja unajificha bwana, ni sehemu nzuri sana. Kwa hiyo mnakaribishwa watu wa aina zote.
Okay. Bana, ona mchepuko wako bana, Msomi Tips sehemu fulani hivi classic pametulia, mnajadili mambo yenu, lakini pia hata mama fulani ambao mna vikoba vikoba si na nini, mnataka sehemu ya kujadili sehemu fulani classic pametulia, mnaweza mkakaa mkajadili mambo yenu yakakaa fresh kabisa. Panaitwa Morning Himself, mvuvu wa burudani kutoka Mnazi TV Online kutoka Geneva of Africa, panaitwa A Town, kaskazini ndo kwetu, kwetu ni kaskazini, nyuma ya kamera au behind the camera bana, anaitwa Kennedy K Kennedy. Mpaka wakati mwingine, we out.